Shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia ile kamati yake ya sheria na hadhi za wachezaji leo ilikutana tena na kuanza kujadili baadhi ya mapingamizi ambayo yamefikishwa kunako kamati hiyo. Na baadhi ya mapingamizi ambayo yalikuwa pale ni pamoja na sakata la mchezaji Yusuf Kagoma, ambapo siku chache zilizopita Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Lameck Nchemba na aliomba wamruhusu mchezaji Yusuf Kagoma akitumikie kikosi cha Wanalunyasi Simba Sports Club mara baada ya kutokea sintofahamu ya double signing ya Kagoma, ambapo alisaini Yanga baadaye akasaini tena Simba, kama ilivyokuwa kwa Awesu ambaye alifanya makubaliano na Simba na akasaini mkataba ikiwa bado ana mkataba na klabu yake ya KMC, lakini baadaye Simba na KMC walimalizana. Sasa kwenye sakata hili la Kagoma, bwana, Yanga wamekazia, hawajataka kumshirikisha mheshimiwa na hawajataka kusikia kile ambacho alikisema Mheshimiwa Lameck Nchemba, kwa sababu mpira siku zote si mambo ya siasa. Mpira una sheria zake na una protokoli zake ambazo zinatakiwa zifuatwe. Kama kuna kosa limefanyika, basi muhusika anatakiwa aadhibiwe kutokana na kile alichokifanya ili kudhibiti mambo kama haya yasijirudie tena kwa mchezaji huyu ama kwa mchezaji mwingine. Sasa Yanga wao wametaka kwamba haki itendeke. Kama mchezaji alifanya double signing, basi afanye vile ambavyo mkataba unamruhusu, vile ambavyo alisaini mkataba, mkataba wake unamtaka afanye kitu gani hasa. Kwa hiyo wao wanamtambua kama Kagoma bado ni mchezaji wao licha ya kutokuwasilisha jina lake pale TFF. Na wameenda mbali zaidi, wamesema kwamba Kagoma katika michezo miwili ya Simba ambayo ameshiriki, basi Simba ipokwe point 6 ambapo mchezaji huyo alihusika, ikiwa bado si mali halali ya Msimbazi. Lakini ukija kutazama vizuri kabisa point hii ya Yanga ya Simba kwamba wanyang'anywe point 6 ambazo Kagoma alitumikia Simba katika michezo miwili dhidi ya Tabora United na mchezo mwingine dhidi ya Singida Fountain Gate, utaona kama haina mashiko, kwa sababu wanaotoa idhini ya mchezaji kutumikia timu fulani ni shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambapo wao ndio wanaruhusu mchezaji gani acheze, huyu asicheze, kwamba wakitoa kibali sasa ni kazi ya kocha kuamua mchezeshe au asimchezeshe. Sasa kupitia mambo haya, mambo mengi sana kaibuka na ushauri ulikuwa mwingi sana kuhusiana na kipi kifanyike kwa Kagoma na kipi kifanyike ili kuendelea kuokoa mpira wetu wa Tanzania, lakini kuhakikisha basi mambo ya double signing yanakufa. Na ukiangalia katika mambo haya kuna mambo mengi. Kwanza, mkataba huwa unaandikwa kwa lugha ya kitaalamu sana na ni lugha ya kisheria zaidi, ambapo inawezekana ukawa unajua Kiingereza vizuri sana kukiongea na kukisoma vizuri, lakini mkataba wa Kiingereza unakuwa na maana nyingine zaidi, yaani kuna maneno ya kisheria mengi mno ambayo huwa yanatumika. Sasa kuna wakati lugha hii ya kisheria ni ngumu hata kwa mwanasheria mwenyewe kuitafsiri kulingana na sababu mbalimbali. Unakuta mkataba wa mchezaji una zaidi ya kurasa 10, unakabidhiwa kijana ambaye pengine ameishia darasa la 7 au hajasoma kabisa. Unategemea nini sasa? Unamsaidiaje hapa kuanza kumwelekeza kipengele baada ya kipengele, peji zote 10 mpaka kuelewe? Ukweli ni kwamba vijana wengi wanasoma maeneo matatu tu kwenye mikataba yao: ukurasa ambao unataja ukomo wa mkataba, ukurasa wa malipo na ukurasa wa kusaini. Mengine hawajishughulishi nayo, lakini pia si walaumu sana kwa sababu wanahitaji msaada wa kisheria. Sasa ombi kwa TFF ni kwamba waandae semina maalum kwa wanasheria ambao wanahitaji kufanya kazi na wachezaji. Semina hii ilenge zaidi kuwapiga msasa wanasheria wetu ambao watapambana na saikolojia za wachezaji na kuwajenga, lakini pia watoe vyeti maalum ambavyo vitatumika kama sehemu ya kuomba leseni za kusimamia haki za mchezaji. Kisha watoe vyeti maalum ambavyo vitatumika kama sehemu ya kuomba leseni za kusimamia haki za mchezaji. Mchezaji anapokwenda kusaini mkataba labda na timu ya ligi, basi aambatane na mwanasheria wake. Ukitazama vilabu vyote vya ligi kuu angalau vina wanasheria, lakini ukifikiria, je, kuna mchezaji ambaye ana mwanasheria wake au ni wachache sana? Wengi wanaenda kwa wanasheria pale ambapo Linatokea tatizo, labda amedhulumiwa haki yake au anataka kuondoka, ndo ambapo anakwenda kutafuta mwanasheria. Sasa mambo yanakuja kwamba ndo yale yale mchezaji kusaini zaidi ya timu moja, ama tunasema double signing, ama mchezaji kususia kisa hajalipwa signing fee. Lakini ukweli ni kwamba wachezaji wengi hawazijui haki zao na hawajui wajibu wao. Tuangalie mfano labda wenzetu Ulaya, ambapo sio lazima uwe na mwanasheria, lakini wanao mawakala ambao ni smart sana na wasomi, lakini pia wanatambua wajibu wao. Huku kwetu wakala ni mtu anayemsaidia tu mchezaji, yani wewe ukimsaidia, ukimsimamia, basi wewe unakuwa kama mtu wake wa karibu, lakini unaweza kusimamia mambo yake mengi, kitu ambacho kimpira si sahihi. Kwa hiyo ni lazima tuboreshe mambo mengi mengi, lakini pia tuboreshe mikataba, tuboreshe weledi, lakini tuhakikishe wachezaji wanapata elimu kuhusiana na mikataba yao ili kuepuka kuendelea kufanya double signing na kuendelea kupata uelewa zaidi wa juu ya mikataba kwamba mikataba inataka kitu gani. Ni hayo tu.